Sura ya kazi. Mambo vipi Afrika Mashariki na Kati, Tanzania, Mwanza, Dodoma, Kigoma, Manyara. Sauti ya Dizo Click, the one Nolan Village, kuokoa muda na nguvu ni D Classic ama nini. Instagram kule ni Dizo_Click, Facebook Dizo Click, Twitter Dizo Click. Ujumbe mfupi ni kupitia 0756028371. Karibu sana kwenye Mnuno Kama Wote, ili tuweze kujadili na kuzungumza namna ambavyo watu wameweza kununa, wengine wamepasuka, wamevimba kwa ajili ya kununa, lakini wewe nakuomba usiweze kununa mpaka kupasuka, kwa sababu hivi ni vitu vya kawaida sana vinatokea na lazima vitokee, kwa sababu maisha lazima yaendelee. Kwako wewe ambaye afya yako kidogo sio nzuri, unapitia changamoto mbalimbali, tunajua Oktoba, Novemba hii, hizi tarehe hizi zinajulikana. Kuna wengine ugonjwa wao sio ugonjwa mkubwa sana, lakini ni ugonjwa wa tarehe tu ama nini. Kwa hiyo tujuane mapema kwa kujuzana kuhusiana na ishu hizo, na kwa wewe ambaye upo na kuna mambo unafuatilia, mambo yanaenda hivi, yanapiga kona nyingi sana, basi usiwe na mnuno mkubwa sana, kuwa na mnuno kidogo huku ukiendelea kupambana. Naamini kwamba kila kitu kitakuwa sawa na mambo yataenda vizuri, itakuwa ni sawa bini sawia. Sasa yote kwa yote, leo ni Novemba 6 mwaka 2021. Tunaangalia na kujadili kwa pamoja yale ambayo yamejiri nchini Tanzania, hasa kwenye ulimwengu wa Instagram. Mnuno leo umeingia chimbo kwenye ulimwengu wa Instagram, ambapo gumzo kubwa ilikuwa ni kuhusiana na ishu ya kikosi cha Haji Manara ambaye ni ofisa habari wa Yanga. Yeye kabla ya kuibukia Yanga msimu huu, ikumbukwe alikuwa ndani ya Simba, ambapo huko aliweza kufanya kazi kwa uzuri na alikuwa ni miongoni mwa wale ambao walikuwa wanawania tuzo ya muhamasishaji bora kwa msimu wa 2020-21, tuzo ambayo ipo mikononi mwa Bongo Zozo, na washindani wake wakubwa walikuwa ni ofisa habari wa Ruvu Shooting, namzungumzia Masau Bwire, mzee wa kupapasa Papaso Square, yeye pamoja na Bongo Zozo ambaye yeye sera yake kubwa ni mimi ni Bongo Zozo, fujo isiyo umiza. Bana, huyo pamoja na Haji Manara ambaye alikuwa ana ile kauli yake mbiu, una Luis Miquissone, una Onyango, una Wawa, una Chama, una Manula, alafu uje kufungwa na watu wa kuokota okota bana. Sasa kikosi cha Haji Manara ambacho wameweza kukitoa sasa, tunakwenda kukiangalia namna ambavyo kimeweza kuleta mnuno. Haji Manara anasema kikosi chake bora baada ya mechi tano. Tunajua kwamba ligi kuu bara kwa sasa imesimama kwa sababu ya kupisha maandalizi ya timu nyingi ambazo zinajiandaa kucheza mechi za kufuzu kombe la dunia. Kwa Tanzania, Taifa Stars wao watacheza na DRC Congo ambao wanatarajia kucheza uwanja wa Mkapa. Sasa hao watakuwa wana hiyo kazi kubwa ya kufanya. Sasa tunajadili kile kikosi cha Haji Manara ambapo kimetoa mnuno kwa watu wengi. Kuna kipa wake namba 1 ambapo mfumo wake atatumia ule 4442, maana yake 4-4-2. Kipa namba 1 ni Diarra Djigui. Diarra huyu ni mali ya Yanga, anadaka Yanga kwa sasa, amecheza mechi zote tano, ana clean sheet 4 na akafungwa mechi moja. Alikuwa ni kwenye mchezo wa Ruvu Shooting dhidi ya Yanga. Yanga 3, Ruvu Shooting 1, na mtu aliyeweza kumfunga alikuwa anaitwa Shabani Msala alipiga bonge moja ya bao akiwa nje ya 18 pale uwanja wa Mkapa. Sasa huyu ndo yupo pale golini kwenye kikosi chake bora cha Haji Manara. Pia pana Djuma huko kwa upande wa mabeki. Sasa ukuta wake utaundwa na Djuma. Huyu Djuma naye ni mali ya Yanga. Kwenye mechi tano kaweza kufunga bao moja. Alifunga bao moja kwa penati, ilikuwa kwenye mchezo dhidi ya Ruvu Shooting, na penati ambao ilisababishwa na Faisal Salum na ilimsababishia pia kadi ya njano beki Ali Mtoni Sosu kwa kile ambacho mwamuzi aliamua kwamba ameona alikuwa ameunawa mpira wakati wakiwania pamoja na Fiston Mayele. Pana Dickson Job, huyu ni beki naye ni wa Yanga. Beki wa Yanga yeye kwenye mechi tano ameweza kuanza mechi zote tano, hana asisti wala hajafunga bao, lakini ni chaguo la kwanza kwa kocha mkuu Nasreddine Nabi. Naye pia kwa kuwa ni beki, ukuta wake umeweza kuokota bao moja katika hizo mechi tano. Hapa na Bakari Nondo Mwamnyeto. Bakari Nondo Mwamnyeto huyu ni beki wa Yanga na ni nahodha pia. Alianza msimu kwa kusumbuliwa na majeraha, kwa hiyo hajacheza mechi zote tano kwa msimu wa 2020-21. Hapa na Kibwana Shomari, huu ndo ukuta wa Haji Manara. Pana Kibwana Shomari. Kibwana Shomari bwana huyu ni yule mtu wa pembeni, Anakula wing kule pembeni, anasepa na upepo, anakimbia nao, mzee wa kumwaga maji. Alimwaga maji mara moja kwenye mchezo wa Yanga 2 Azam 0 uwanja wa Mkapa. Piga bonge moja ya pasi ambayo alikutana na Fiston Mayele. Watu wakiwa wanaamini kwamba mpira ule ushatoka, lakini aliweza kuwahi na kukutana nao. Tukija kwa upande wa viungo, hapa pana kiungo Moloko, Jesus Moloko. Jesus Moloko ndani ya Yanga amefunga mabao mawili huyu mjamaa, na yote kafunga pale uwanja wa Mkapa. Na kizuri ni kwamba pasi ambazo amezitumia ni za mtu mmoja anaitwa Yakubu Sonyi, mshambuliaji huyo, naye yupo Yanga. Alafu pana beki Yannick Bangala, Yannick Bangala, beki wa kati. Sasa huyu ndo kapewa jukumu zima la kuweza kuwaongoza hawa vijana wake, naye pia ni mali ya Yanga kwenye kikosi cha Haji Manara, ni mali ya Yanga. Pana kiungo Khalidi Aucho. Khalidi Aucho kapewa kazi pale kwenye kikosi cha Haji Manara. Pia pana Faisal, huyu ndo kinara wa mabao ndani ya kikosi cha Yanga akiwa amefunga mabao matatu na ana pasi moja ya bao. Ha? Moja ya bao ambalo linakumbukwa sana ni lile bao ambalo alimtungua Mohamed Makaka, kipa namba 1 wa Ruvu Shooting, ambaye aliweza kufanya kazi kubwa sana uwanja wa Mkapa, lakini mwisho wa siku ikawa Ruvu Shooting 1 Yanga 3. Lile bao alilifunga akiwa nje ya 18 Faisal kwa guu lake la kulia. Kwa hiyo amewekwa kwenye kikosi cha Haji Manara. Kwa upande wa washambuliaji, kwa sababu yeye anatumia 4-4-4-2, atakuwepo Mayele. Mayele huyu ni mshambuliaji wa Yanga, yeye amefunga mabao mawili na ana pasi moja ya bao. Alimpa mshikaji wake Faisal, ilikuwa ni kwenye mchezo wa Yanga dhidi ya KMC, mchezo wa uwanja wa Maji Maji Songea. Mshambuliaji mwingine ni mshambuliaji Vitalis Mayanga. Vitalis Mayanga huyu ni mali ya Polisi Tanzania. Vitalis Mayanga mali ya Polisi Tanzania ambaye amefunga mabao 4. Kwa huyu ni kinara. Kwa hiyo kuna vinara wawili wa mabao kwenye hichi kikosi cha Haji Manara. Wa kwanza ni Vitalis Mayanga ambaye yupo Polisi Tanzania, yeye kafunga mabao 4. Alafu kuna Faisal, huyu amefunga mabao 3. Sasa ishu kubwa ya msingi ambao watu wengi walifanya mnuno na mjadala ukawa mkubwa sana kwenye ulimwengu wa mitandao ya kijamii na kwenye vijiwe mbalimbali, vijiwe vya kahawa, tunakwenda kupiga story, tunakuta jamaa wanazungumza, tunaangalia movie mbalimbali, watu wanacheki movie, wanacheki mechi, watu wanajadili. Sasa Wewe maoni yako ni yapi? Tumetazama kidogo, tumeona kuna mdau mmoja mkubwa sana wa masuala ya michezo. Ukipitia comment mbalimbali lazima utakuta huyu anaitwa Susan Bernard. Yeye aliachia ujumbe mfupi tu akasema acha wivu, acha wivu. Kuna mwingine alikuwa anaitwa Malcolm Chimbi, yeye anasema kwamba kwa kikosi gani yani humo amna wa kumweka benchi, wa kumkalisha benchi Kapombe Shabalala, hapo jitese moyo. Ukawa ni mnuno. Sasa ilikuwa ni maoni ya wadau. Wadau wengi sana wamezungumza, wengine wakasema kwamba inakuwaje kikosi kiwe kina wachezaji watupu, 90% ni wachezaji wa Yanga, kuna hata mchezaji mmoja wa Azam, Simba, kuna mchezaji kutoka wanasema wengine KMC. Umeona, kwa sababu ni kikosi bora ambacho kinazungumzia mechi tano, wachezaji 10 wanatoka Yanga, alafu mchezaji mmoja ndo anatoka nje ya Yanga. Huo ndo ulikuwa mnuno kama wote kuhusiana na ishu ya kikosi bora. Lakini Manara aliachia ujumbe wa kishikaji akasema kwamba yeye alishakuwa mchambuzi kabla ya wengi. Huu ndo mnuno. Una swali au una maoni, nidondoshe komenti zako nami nitasoma. Ni Dizo Click. Asante.